Hawa hapa ni wanafunzi waliotumikia chuo cha mafunzo, wanaelezea furaha yao na kutoa pongezi kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Sasa mimi niliingia chuo cha mafunzo mwaka 2023.
Mimi shukrani zangu namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mimi namuombea maisha mema tu, namuombea maisha marefu na tuongoze vizuri nchi yetu, kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu tunamtegemea, na rais ndio mwenye imani, ana upendo, anapenda wananchi wake, anapenda raia wake. Kwa hiyo mimi namshukuru tu, nampelekea salamu za kumpongeza na endelee kutuongoza, na uchaguzi utakayokuja namuombea ashinde.
Wakizungumza baadhi ya viongozi wa jumuiya ya mapambano ya vitendo vya kihalifu wamesema kazi ya jumuiya ni kukaa nao karibu ili kuhakikisha wanawarudisha vijana hao katika maadili mazuri.
Tunalijua hili jambo ni la kawaida. Ifikapo tarehe kama hii hapa, waheshimiwa marais wote wanaokaa katika madaraka wanakuwa wanafanya jambo hili ya kuachia huru vijana, baadhi ya vijana waliokuwa katika vyuo vya mafunzo au walikuwa katika magereza. Sasa tumepata mwaliko huu tukaambiwa kwamba leo ni siku ambayo vijana wanatoka, na alhamdulillah tumefika hapa kwa ajili ya kukutana na vijana na kuzungumza nao vijana mawili matatu, na tumepata fursa ya kuweza kuzungumza nao mawili matatu ili kuwapa afya ya akili, kwa sababu watu wengi wanaoingia katika gereza akili zao kidogo huwa zina haziwi sawa, manake mtu akitoka anaona kwamba yeye atanyanyapaliwa na wakati anakuja katika jamii, yeye ni mwanajamii, isipokuwa amefanya makosa tu, makosa yaliyomsababisha kwenda kule. Kwa hiyo akirudi katika jamii anatakiwa awe mwanajamii, achane na mambo yale ambayo yalimsababishia kuingiza katika gereza, aishi vizuri na jamii na jamii itampokea. Kwa hiyo hii tunakuwa tunaishi nao vijana, tumeanzisha jumuiya hii kwa lengo kubwa la kuwaweka karibu ili kuwaepusha kufanya haya matukio ya kihalifu yakiwemo uvutaji wa bangi, unga, wizi, ubakaji, yani uhalifu wote ambao unajulikana ni uhalifu. Sisi tunakuwa tunapambana nao, na kupambana kwetu si kupambana kwa ajili ya kwa silaha, isipokuwa upambanaji wetu sisi ni kwa ajili ya maneno, kuwaweka karibu.
Shukuru sana kwa hilo, rais wetu anatupenda na anawapenda wananchi wake, kwa sababu angekuwa apenda asingekuwa anafikiria watu wa gerezani, kwa sababu kuna watu wengi sana hao watu wa gerezani wanakuwa wanaona kama ni watu wahalifu sana, au kwa sababu ni mitihani inatokezea. Kwa hivyo madhali ni rais lazima atakuwa anajua wasifa wake pamoja na kitengo chake chote kilichokuwepo.
Aidha, wamempongeza Rais Dr. Mwinyi kwa juhudi alizochukua sambamba na kuitaka jamii kuwapokea kwa upendo vijana hao kwa ajili ya ujenzi wa taifa lao.